Aliye moyoni mwangu. Usije ukawa na hatia yoyote. Na Mungu alisema nitangaze msamaha. Kuna watu walisema maneno mengi wasioyajua. Wengine walitamani wakasema, kwa nini haondoki? Sasa nimekupa jibu. Sio mimi nilitaka kukaa Isanga, ila Mungu alitaka akae nikae Isanga. Kwa hiyo kama ulizungumza hayo maneno, Mungu amekusamehe na mimi nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tulipokoseana, tunaufunga ukurasa ule wa kwenye mapito, tunafungulia ukurasa mpya wa msimu mpya ndani ya usharika wa Isanga. Na Biblia inasema utukufu wa mwisho unakuwaga ni mkubwa kuliko utukufu wa mwanzo. Kwa hiyo ninaamini Mungu aliyenirudisha analo jambo la kufanya. Kama alivyosema baba mchungaji, hakuna mtu ambaye anaweza kujisifu hapa kwamba amefanya, ila Mungu amefanya. Kwa moja, usimhukumu yoyote, hata aliyeondoka kwenda KKAM usimhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajenga nyumba moja, tusinyang'anyane fito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo niseme ya kwamba zile ibada ambazo shetani alijua ameziua zinarudi sasa kwa kishindo. Zinarudi kwa kishindo. Na tunaianza leo fellowship kwa kishindo. Kwa makofi hayo, ninaamini kila mmoja atakuja mahali hapa kwenye fellowship baadaye, ili tumwambie shetani hizi ni zama za mwisho, ni nyakati za mwisho, haturudi nyuma kwa sababu. Naomba niongeze sauti hapo. Kipindi nilisema na watu fulani walipokuja kwangu, fulani anasema hivi, fulani anasema hivi, nikasema kipindi cha pito kila mtu atasema la kwake. Unapoanza kupepeta mchele akina mama, hata kama ni supa, hata ulionyoka unaweza ukaanguka chini. Kwa hiyo hata kama ulijiingiza kwa namna moja ama nyingine, usiondoke kwa sababu watakuangalia kwa jicho baya. Hauendi nao mbinguni. Wewe tengeneza na Mungu. Mwambie Mungu, sikujua nilikosea hapa, nimetengeneza na wewe, nitabaki hapa hapa ambapo jina langu lipo. Niliwaambia mwaka juzi, unapobatizwa kwenye ulimwengu wa roho, jina lako liko madhabahuni. Kwa hiyo Mungu anapoanza kutazama jina lako liko, sasa anataka akubariki, haupo. Usiondoke, ndio wakati wa kubarikiwa kwako. Baki hapo hapo na Mungu aliye hai. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Anakupa nafasi ya pili. Au amekata ukurasa wako, wanapokatia wao Mungu anaanza wa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tufanye maombi mahali. Wakati namwambia Mungu, kwa nini umenipa hili somo, nikaanze kusema na watu wa Isanga. Nilipokuwa naomba, Mungu akafunua macho yangu. Niliona watu wengi wanadhani wanaenda mbele, kumbe wanarudi nyuma. Niliona kundi kubwa la kina mama wa Isanga hawaendi mbele, wanarudi nyuma. Lakini ndani ya mioyo yao wanavuja damu. Niliona watu wengi wamekata tamaa, wamekaa chini. Nililia kwa uchungu sana. Na Mungu akaniambia, wako watu nitawaleta Jumapili hii. Kuna watu mmekuja, Mungu ndiye aliyewaleta. Hawaoni msaada, wanaona giza. Mungu akasema nitawaleta wajue kwamba iko nuru yangu. Na inawezekana ni wewe Mungu amekuleta, umekata tamaa.
Hata muda ule namna ya kutafuta nyumba. Kwa hiyo zaidi ya mara tatu Mungu amenitumia watu ambao sio wa Isanga, wanatoka mbali, na Mungu aliwasemesha. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali nikamwambia Mungu, kama ndio umesema nisiondoke Isanga, hii nyumba walioniweka wamekataa kuwa na kupima kwa vipimo vingi. Mpaka mwezi wa 11 kodi imefika karibia 600,000, sielewi naitoa wapi. Mungu ananipa kula, ananipa kunywa. Lakini mwezi wa 11 sitasahau muujiza, tarehe 31 nilikuwa na huduma maeneo ya Kadege pale. Nimetoka kwenye huduma ninarudi, nipige magoti nimshukuru Mungu, nakuta simu inalia. Ninapokea ni mke wa mchungaji mmoja kutoka nafikiri ni Manzese ila ni Dar es Salaam, naye simfahamu. Mungu amemsemesha, alikuwa na sadaka yake ya mwanzoni mwa mwaka. Mungu akamwambia kuna mahali nataka umpeleke. Dayosisi ya Kongwe, yuko mtumishi wangu mwanamke, umpe hii hela. Akahangaika afanyeje, akapiga simu kwa mchungaji Uwezo, wengi wanamfahamu, alikuwa Bethel. Akaeleza namna Mungu alivyomwambia. Akasema kwa hayo maelezo unayemweleza ni dadangu anaitwa Upendo, ngoja nikupe nao. Ndio wakati unamwambia Mungu sasa ikoje, mwenye nyumba uvumilivu umemshinda. Ananiambia hii kodi ni kwa ajili ya watoto. Ndipo anapopiga, kwa Mungu ameniambia nikupe hii sadaka. Nikajua ni kitu kidogo, lakini akaituma 650,000. Kwangu ilikuwa muujiza wa kwanza. Tarehe 1, tarehe 2 nikapigiwa tena simu na mtu kutoka Betheli. Mtumishi, nina sadaka yako, Mungu ameniambia niilete. Yule alikuja kuletea nyumbani 100,000. Mwingine alikuwa ni mtu niliyemfanyia huduma kwa muda mrefu, nimemsahau, na yeye akaleta sadaka. Baada ya hapo zikawa 800,000. Namuuliza Mungu kwa ajili ya nini? Anasema ni kwa ajili ya kodi niliyosema nitakulipia. Wakati mwenye nyumba anasema wale wamekataa, kwa hiyo tunafanyaje mtumishi? Nilimwambia aliyesema nisiondoke ni Mungu. Kama ni Mungu atakupa hela. Kwa nilipoenda kwake sikuwa na maelezo ya kupapasa, nikamwambia hii kodi Mungu alikutunzia na ndiye ambaye amenituma nikuletee 770,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kodi ikawa imelipwa kwa mfumo huo wa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.